Rafiki yangu msikilizaji, ninakukaribisha tena katika mfululizo wa siku 10 za maombi, na leo ikiwa ni siku ya 7, somo linasema thamani ya kuwa mwema. Thamani ya kuwa mwema. Tuombe. Baba yetu na rafiki yetu mpendwa, tunakushukuru kwa upendo wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Asante Mungu kwa kuendelea kusimama nasi. Asante Mungu kwa sababu unaendelea kukubali sisi tena kuwa watoto wako. Kama kuna dhambi ambayo tumeifanya kwa kuwaza au kwa kutenda, Mungu wangu tusamee. Tusamee Yesu, lakini pokea mahitaji yetu siku ya leo tena. Lakini tunapoenda kujifunza somo hili, Roho yako Mtakatifu akatufundishe sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Nikukaribishe rafiki yangu katika somo la leo, siku ya 7, somo ambalo linasema thamani ya kuwa mwema. Fungu elekezi linatoka kitabu cha Yohana 13 mstari wa 35, nalo linasema, hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Katika mwendelezo wa kujifunza masomo haya katika siku hizi 10 za maombi, somo la leo limejikita katika upande wa kwamba Yesu anatamani sisi tuwe wema katika maisha yetu. Tuwe wema kwa kila mtu, tuwe wema, tumtendee kila mtu jambo jema. Awe ni ndugu yako, asiwe ndugu yako. Awe ni kabila lako, asiwe kabila lako. Awe ni tajiri, asiwe tajiri, awe ni maskini. Tenda wema kwa kila jambo, tenda wema kwa kila mtu, tenda wema wakati wote. Na anasema ndivyo atakavyojua ya kwamba na atatambua ya kwamba sisi tumekuwa wanafunzi wake kweli kweli, maana tunaenenda sawasawa na asemavyo, maana tumeuvaa mwili wake. Maisha yetu yameakisi upendo wake. Maisha yetu tunayaishi kama yeye alivyoishi akiwa katika ulimwengu huu. Anatamani Mkristo na Mwadventista Msabato wa leo aishi maisha ya Kikristo, awe mfuasi wake kweli kweli, awe mfuasi wake akiyatenda mema wakati wote. Wako watu ambao huwa tunatenda mema kwa watu tu baadhi, tukiangalia kwamba tutapata kitu kwake, lakini leo hii tunaambiwa tutende mema kwa kila mtu. Usiangalie kwamba nitapata nini kwa huyu mtu, angalia kwamba nini ambacho Mungu anatamani ufanye katika maisha yako. Mungu wetu atusaidie, Mungu wetu atutie nguvu, lakini atukumbushe ya kwamba tunapaswa kutenda wema wakati wote kwa kila mtu wa aina yoyote. Rafiki yangu mpendwa, siku ya leo Mungu wetu anatamani matendo yetu ya wema huleta faraja na furaha, sio tu kwa wanadamu bali pia kwenye moyo wa Mungu. Wema haukazi macho katika hali mbaya zinazotuzunguka au kwa watu wengine. Badala yake unaakisi tabia ya Mungu na namna ambavyo anashughulika nasi. Hebu na tuzingatie mambo muhimu maishani na tufahamike kuwa watu walio wema kwa watu wote. Tufahamike kwamba sisi ni Waadventista wa Sabato, sisi ni wasafiri wa kwenda mbinguni. Tufahamike kwa matendo yetu mema. Ndiyo maana Yesu Kristo anasema atakaporudi mara ya pili atasema, wote ninyi ambao mlikuwa mkiwatendea wale walio wadogo mema, ingieni katika ufalme wa Baba yangu. Tenda wema rafiki yangu, tenda wema kwa kila mtu. Kama mfuasi wa Yesu Kristo, kama Mwadventista wa kwenda mbinguni, lakini kama Mkristo kweli kweli, tenda wema wakati wote. Tenda wema wakati tunamsubiri Yesu arudi mara ya pili. Usiweke matabaka kwa watu, usibague, lakini tenda wema kwa watu wote, ili Yesu atakaporudi mara ya pili aseme, heri ninyi ambao mlikuwa mkitenda wema, ingieni katika furaha ya Bwana wangu. Mungu atubariki, Mungu atusaidie, tuwe watu wa kutenda mema kila siku, ili hata pale Mungu atakaporuhusu tulale usingizi wa mauti, watu Ambao watabaki kuwa hai washuhudie matendo yetu mema, washuhudie yale yote ambayo tulikuwa tunayatenda, kama ambavyo mama yule Dorcas ambavyo alikuwa akitenda mema kwa watu wote, na hata alipolala watu walimlilia na walitamani aendelee kuishi maisha katika ulimwengu huu, na ndiyo maana wanamlilia kwa mambo yake mema aliyoyatenda. Utaacha alama gani rafiki yangu? Alama gani utakayoiacha katika ulimwengu huu? Je, utakapolala watakukumbuka kwa mambo gani uliyoyafanya? Tenda mema wakati wote. Tenda mema bila kubagua. Asante Yesu kwa upendo wako. Asante Yesu kwa sababu somo la leo linatukumbusha ya kwamba tuishi sawasawa na upendavyo. Tutende mema wakati wote. Tutende mema wakati tunakusubiri uje mara ya pili. Asante Yesu kutukumbusha katika somo hili. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Amina.